Maeneo mbalimbali ya huduma, kwa mfano hospitali, vituo vya afya, kwenye maeneo ya masoko na mengineyo mengi. Niliwahi kuzungumza na muuguzi, alikuwa ni muuguzi pale hospitali ya General ambaye ni bosi wa wauguzi, umeelewa? Akasema pale wako na wakalimani wa lugha ya alama hospitali ambao ni wafanyakazi wa hospitali, yani ni wahudumu pale.
Ya, wanahudumu pale pale kazini.
Sio tu mkalimani, ila wana taaluma hiyo ya uuguzi pia, na wenyewe waliweza kupata hayo mafunzo ambayo yanawasaidia pale wanapokuwa wamepata mgonjwa kiziwi, anakuwa anasaidia kukalimani. Unajua, kwa sababu tukizungumzia hospitali ni sehemu ambayo mtu anakwenda kupata huduma labda kuhusiana na tatizo alionalo au ugonjwa alionao, na mazungumzo hayo baina ya mgonjwa na daktari ama muuguzi inabaki kuwa ni siri ya watu wawili.
Yeah, kabisa.
Sawa sawa, mimi ninayeumwa na wewe unayenisikiliza ili unipe matibabu. Hiyo ni siri yetu. Ikitokea nipate ridhaa ya mimi kumshirikisha mtu mwingine,
Mtu mwingine.
niwe tayari kumweleza tatizo linalonisumbua. Sasa fikiria kwamba anakuja kiziwi pale hospitali, daktari ama muuguzi aufahamu lugha ya alama, alafu mtu huyu bado ugonjwa wake anataka ubaki kwa siri ya wewe na yeye.
Yeah. Utafanya nini hapo sasa?
Yaani kwa maana hayuko tayari kumshirikisha mtu wa pili ambaye atakusaidia yeye kutafsiri. Inakuwa mtihani eh? Lakini kwenye maeneo mbalimbali, kwenye masoko labda kwenda sokoni, wakati mwingine hata barabarani tu. Fikiria kiziwi anatembea barabarani alafu inatokea labda gari linapiga honi au unampigia honi kwa nguvu apishe, na unaweza ukawa dereva unahisi anasikia huyu atanipisha tu, umeelewa? Afu kumbe ni kiziwi. Au fikiria huyu kiziwi yuko kwenye kundi la watu fulani, alafu ikatokea shida, polisi wakaja pale wakawakamata, anamuuliza maswali hamjibu.
Ajibu.
Nini kinafuata?
Atajua huyu dharau.
Virungu vya kutosha, yani kwamba huyu mtu ana kiburi, kiziwi, yani mshachelewa, umeelewa eh?
Mpaka aje kujua kama huyu ni kiziwi, unakuta labda ashaumia.
Kwa hiyo na hiyo changamoto, lakini pia watu wengine wamekuwa wakiwachukulia kama hivyo ulivyosema dharau. Mtu tu unakutana naye barabarani unamsalimia habari yako,
Yeah. Yuko kimya.
huyu naye analinga.
Anajikuta huyu.
Umeelewa eh?
Yeah.
Wanaochukulia kwamba ni watu ambao wanalinga, ni watu ambao wanadharau, lakini wakati mwingine wamekuwa wakiitwa majina ambayo yanaumiza pia, hayastahili, watu wanawaita bubu, hivyo majina mengi ambayo yanaendelea kuumiza. Mimi nimezungumza nao miongoni mwa viziwi ambao hawa wenyewe wanatueleza hasa kwa undani changamoto hii ya mawasiliano ni kwa namna gani imekuwa kikwazo kwao katika shughuli zao za kila siku, lakini katika maeneo ya kupata huduma, na tunasaidiwa kutafsiriwa na mkalimani Adrian Chiyenje.
Baba Matias, alama yake ni hiyo, amani. Mimi ninatokea Mwanza, lakini kwa sasa hivi nipo Chuo Kikuu cha Dodoma, ninasoma Bed Cook and Guiding degree ya mwaka wa kwanza. Ninajishughulisha na mambo ya taasisi, kwa mfano taasisi ya kilimo, lakini pia taasisi ya mambo ya umisi, lakini pia ninashirikiana pamoja na kanisa mahali hapa Bethel Baptist. Lakini pia ukiangalia ndani ya changamoto za lugha ya alama ambazo sisi viziwi tunakutana nazo ni nyingi sana, zaidi katika vikwazo vya mawasiliano. Kwa mfano, ndani ya jamii, jamii kama jamii bado haijapata mwamko kuhusu viziwi. Kwanza zaidi, jamii haijui namna gani nzuri ya kutumia lugha ya alama, haifahamu. Kwa hiyo inavyoonekana lugha ya alama pengine wanaona ni ngumu. Kwa hiyo watu wanaofahamu lugha ya alama kwenye jamii ya Tanzania hii ni watu wachache. Kwa hiyo viziwi tunapokutana na changamoto mashuleni, wakalimani wengi au wakalimani wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo na walimu ambao wana uzoefu ama wana speech za lugha ya alama utakuta ni walimu wachache. Ukianzia shule ya msingi, sekondari, bado ni wachache ambao wanafahamu lugha ya alama. Sasa viziwi wanakutana na changamoto wanapoingia darasani, wanapoanza kujifunza, utakuta mwalimu anatumia lugha ya sauti. Sasa kiziwi au mwalimu anaongea huku anaandika kwenye ubao. So itakuta ni changamoto, japokuwa inategemeana kwamba mtoto anaweza kutokana na uwezo wake akaweza akaelewa vile ambavyo mwalimu ameandika pale, lakini katika maelezo bado ni changamoto kubwa sana kwa mtoto kuweza kufahamu kile ambacho mwalimu amefundisha kwa siku. Lakini pia mtoto kiziwi anapozaliwa katika familia na ikatokea kwamba ile familia ina imani potofu na mtoto yule kiziwi amezaliwa, utakuta ile familia inaona kwamba ni aibu, pengine sasa inapelekea hata kumficha, na hata kiziwi mwenyewe utakuta sasa anakosa elimu ama anakuja kujulikana akiwa ni mkubwa. Sasa ukiangalia asilimia kubwa ya viziwi hapa Tanzania wanakuwa wakubwa na wamechelewa kupata elimu, na hata elimu wakipata basi ni elimu tu ya msingi. Kwa hiyo kuendelea na masomo zaidi inakuwa ni changamoto. Binafsi tunashukuru kuona hapa jamii yetu inaendelea kuamka. Kwa mfano tumeona Kalimani ya Adriani, namna ambavyo anafanya kazi pamoja na viziwi. Ndio, kwanza ni mtu ambaye anajitoa sana, anajitolea. Ni mtu ambaye anajitolea kwa viziwi, lakini pia kwa sababu huyu ni wazazi wake pia ni viziwi, ndio maana pengine anafahamu namna gani ya kuweza kukaa na viziwi. Lakini pia anafahamu utamaduni wa viziwi upo vipi. Kwa hiyo utakuta pia kwa namna ambavyo yeye anavyoelezea au anavyotumia lugha ya alama, namna ambavyo anavyoiwasilisha, anaiwasilisha kwa uspecial ama upekee tofauti na wengineo ambao kwa mfano Adriani akaanza kufafanua, lazima ataeleze facial expression ama mwili, sura, utakuta pia body language ama vile mnyumbuliko wa mwili. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho viziwi wanataka. Lakini baada ya zaidi ya hapo kuna mahitaji mengine ya viziwi ambayo anakuwa ipo karibu. Kwa mfano juzi kulikuwa kuna harusi ya ndugu yetu Mkombozi, ni kiziwi, alioa. Kwa hiyo utakuta kwamba muda mwingi yupo pale kwa ajili ya kuweza kutoa michango, lakini kama mwenyekiti wa Kalimani kwa Dodoma hapa bado anakuwa yuko mstari wa mbele katika kusaidia viziwi. Nashukuru. Nashukuru, nimefurahi kwa kunipa nafasi kunikaribisha. Kwa majina naitwa Martha Safi, lakini pia mimi ni kiziwi. Nimefurahi kiukweli TV Dodoma kuweza kushirikiana pamoja na sisi kufika mahali hapa. Lakini changamoto, mimi kama mnavyoonekana, mimi ni kiziwi na nilizaliwa ninasikia, lakini baada ya miaka 7 nikapata ukiziwi. Lakini kwenye jamii changamoto zilizopo kule ni kwamba watu katika mitazamo ya kuona huyu ni kiziwi pengine ana matatizo ya akili, lakini sio, mimi ni kiziwi tu. Kwa hiyo watu wakiangalia wanasema Huyu ni kiziwi lakini bado hana mwamko huyu. Wanatuita majina kama bubu, lakini utakuta sisi tunavyoonekana sio mabubu. Ni mitazamo tu ya jamii, lakini pengine watu wanadhani kwamba kiziwi ni mtu mwenye matatizo ya akili. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatupata na tunasikitika. Kwa hiyo nimekuwa na yamekuwa ni kama manyanyaso, yamekuwa sasa ni mazoea, tumechukulia kama kawaida. Haijalishi kwamba tumeonewa na jamii ama hatuunganishwi na jamii, lakini ama kunyanyapaliwa na jamii. Kwa sababu kiziwi kwa hali yake bado watu wanadhani ana utu, lakini bado watu wanadhani kwamba huyu ni mkorofi ama pengine wanambagua. Sasa mimi niseme tu, jamii inapaswa kujifunza lugha ya alama, kwa sababu mtoto kiziwi ni rahisi kuweza kuwasiliana anapozaliwa akawa anawasiliana na mzazi mtoto, yani mzazi kiziwi akimzaa mtoto ambaye si kiziwi, mtoto yule anaweza akapata mawasiliano vizuri. Lakini huyu mzazi ambaye si kiziwi akizaa mtoto ambaye ni kiziwi, utakuta mawasiliano yanakuwa ni changamoto kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo natamani kuona hii katika kuelimisha, tuendelee kuelimisha hizi familia na jamii kwa ujumla, ili kuweza kuwapa moyo viziwi ambao wamezaliwa katika familia. Binafsi tumekuwa tunashukuru sana. Kwa muda mrefu tulikuwa hatuna wakalimani, tulikuwa tunatumia kwa lugha ya kuongea. Kwa hiyo bahati nzuri tumepata mkalimani ambaye anaweza akatuongoza, akatufundisha. Kwa mfano wakalimani ambao wapo wakaweza wakatumia, tukawatumia katika mikutano, hospitali, semina. Inategemea sana, tunategemea sana sisi kama viziwi wakalimani. Na wakalimani ndio tegemeo letu. Kiukweli tunapokwenda kushiriki katika hizo kongamano, asilimia kubwa tunakuwa hatuwezi kupata chochote kama endapo hakuna mkalimani. Binafsi kwa mahali hapa tuna wakalimani ambao ni wachache, lakini baadhi bado wanaendelea kujifunza lugha ya alama, lakini wapo ambao wanafahamu lugha ya alama vizuri. Kwa mfano Adrian, tunamkubali 100% kwa sababu ni mkalimani mzuri, kwa sababu ni mkalimani ambaye ametoka kwenye familia ya wazazi viziwi tangu akiwa mtoto. Kwa hiyo anafahamu tamaduni, anafahamu namna gani ya kuweza kutafsiri. Kwa hiyo tunamkubali kwa asilimia hiyo 100. Ni mkalimani wetu mzuri sana. Kwa hiyo sisi hatupati shida kwa hapa kwa sababu mkalimani yupo. Lakini wapo baadhi ya wakalimani wengine bado si taaluma ambayo inafanana na Adrian kwa sababu ya tofauti ambayo ya malezi ama wamejifunza lugha katika umri upi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu akijitolea Adrian katika jamii. Kiukweli katika kutoa maoni kwenye vyombo vya habari au pengine kuna kitu ambacho kinakuwepo katika kutoaji maoni, mara nyingi imekuwa ni changamoto kwa kipindi cha zamani, lakini kwa sasa hivi ukiangalia angalau kwa asilimia chache jamii inaanza kuamka. Waandishi wa habari wa kipindi cha mwanzo walishawahi kuja hapa mara moja sana, ni mara chache sana, lakini wakiondoka wameondoka jumla. Lakini pia waandishi wa habari wapo wengine wana moyo wa viziwi, wana moyo wa viziwi kujitoa zaidi na kuweza kuwafuatilia viziwi. Lakini wapo wengine wanaona hawa viziwi bana sio muhimu sana, maana jamii ikishazungumza imezungumza. Ni washukuru ninyi kwa sababu mmeweza kufika tena, sio mara moja, sio mara mbili, ni mara nyingi sana. Lakini sio wote ambao wanakuja, ukiondoa Dodoma TV na Radio Dodoma, hawatufuati kuweza kuona changamoto zetu, vikwazo gani tunavyovipata, utakuta hamna. Lakini ni vitu ambavyo sisi vinatukuta zaidi, wanawalenga watu ambao wanasikia. Kwa hiyo mimi niombe waandishi wa habari pia, kama kutakuwa kuna mada ambazo zinahusu jamii, kama kuna vitu ambavyo vinahusu mambo fulani katika jamii, basi ni vizuri mkaweza mkahoji viziwi pia mkawashirikisha. Lakini pia zaidi tunamshukuru rais wetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angalau imebana TCRA angalau kwa sehemu wakalimani wamekuwepo kwa baadhi ya TV. Kwa hiyo katika hivyo tunang'amua ujumbe mchache. Asante.